Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luheta, Luheta,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luheta, Luheta.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la nahwu. Kabla sijakufahamisha ni nini tutakachokisoma katika darasa leo, kwanza nikwambie kama ni mara kwa mwanzo umeingia katika chaneli hii ya Soud Luheta, ndio mara kwa mwanzo umeingia katika chaneli hii ya Soud Luheta, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kulike video zetu ikiwa umepata faida yoyote, hata kama ni ndogo kiasi gani. Lakini pia kama una maswali, ushauri au maoni, usiache kutuandikia chini ya video hii katika sehemu ya comment. Mimi nitasoma comment zako, kama itakuwa ni ushauri unaotakiwa kufanyia kazi, inshallah katika darasa zinazokuja nitafanyia kazi. Lakini kubwa kabisa, usisahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa kaulu thabiti katika makaburi yetu, na atujalie siku ya kiyama tuwe ni watu ambao tunaipata pepo ya Firdausi, lakini vile vile akutupa siha na uwezo wa kuweza kuendelea kuzitoa darasa hizi ili umma uweze kufaidika. Baada ya kusema hayo, leo inshallah tutakuwa na maudhui nyingine mpya kabisa katika maudhuati za nahau ambayo inakwenda kwa jina la jarru al-ism, kutia jari jina. Ni wakati gani jina linatiwa au linapata hukumu ya jari? Kama nakumbuka katika darasa za nyuma tulielezea aina za hukumu za kinahau au za irabu katika nahau, tukaelezea hukumu zipo nne, kwamba kuna arrafi', tukasema kuna nasbi, tukasema kuna jarru, tukasema kuna jazmi. Hii hukumu ya jar hii ni maalum kwa majina tu, yani hakuna kitendo chochote ambacho kinaingiwa na hukumu ya jar, manake hakuna kitendo kinachokuwa ni majururu. Kwa hiyo ni majina peke yake ndiyo yanakuwa na hukumu ya jar, ambayo tukasema kwamba jina ambalo lilokuwa na hukumu ya jar linaitwa ni majrur, na alama yake ya asili, alama ya asili ni kuwepo kasra. Zipo alama zingine kutokana na aina ya maneno na majina, lakini alama ya asili ni jina kutiwa kasra mwisho wake katika herufi yake ya mwisho. Hasa ni wakati gani haya majina au majina katika sentensi yanatiwa hukumu ya jar? Yaani wakati gani majina yetu mwisho tunatia kasra? Majina katika lugha ya Kiarabu katika sentensi yanahukumiwa hukumu ya jari baada ya kutanguliwa na vitu fulani, na vitu vyenyewe hivyo miongoni mwavyo ni herufi za jari. Kuna herufi ambazo zina hukumu zinaitwa hurufu aljar, herufi za jari. Hizo herufi zikitangulia neno, likitangulia jina, basi jina hili lazima liwe ni majururu, bimaana mwisho wake lazima litiwe alama ya kasra. Nasema kwamba vipo vitu vingi ambavyo vinaifanya jina likawa ni majururu, jina likawa na hukumu ya jar. Lakini miongoni mwa hizo ambazo tunazungumzia katika darasa hii ni kuingiwa jina na herufi, herufi ambazo ni herufi za jari, herufi ambazo zinaifanya jina linakuwa ni majururu. Herufi hizo leo utazichukua ni herufi sita takriban ambazo zipo katika kitabu chetu cha nahwu cha juzu ya kwanza, Nahwul Wadhih, ambazo kama tulivyosema kwamba masomo yetu yatakuwa yanafuata mtiririko wa kitabu cha Nahwul Wadhih, na hivi sasa tuko katika ile juzu ya mwanzo kabisa. Kwa hiyo angalia herufi za jari ambazo zimekuja katika kitabu cha Nahwu al-Wadhih juzu ya kwanza, ndizo ambazo tunazozungumzia, ambazo ni tukiangalia ni kwanza ni ila, thani kuna min, kisha kuna an, kisha ala, kisha fi, kisha albau, kisha allam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizi ndo herufi za jari. Bimaana hizi herufi ila, min, an, ala, fi, alba na lam Zinapolitangulia jina, zikaanza kuja kwanza herufi hizi kisha likafuata jina baada yake, basi hapa jina linakuwa na hukumu ya jarri. Hapa jina linakuwa na hukumu ya jari na litaitwa ni ismu majrurun bi ila au bi min au bi an au bi ala au bi fi au bil ba au bil lam, wa alamatu jarrihi kasra. Kwa mfano tukasema adhhabu ila almasjidi. Adhhabu ila almasjid manake ninakwenda msikitini. Sasa angalia neno masjid ambalo limetanguliwa na herufi ila ambayo ni herufi ya jar. Hili jina limekuwa ni majrur. Limekuwa majruru na huku, kwa sababu gani? Kwa sababu limetanguliwa na ila. Ila imefanya neno limekuwa majruru, na alama ya jari ni kuwepo kasra. Katika herufi yake ya mwisho imekuwa na kasra. Hii tunasema ni ismu majrur. Adhhabu ila almasjid, au tunasema raja'tu minal madinati. Raja'tu minal madinati, nimerejea kutoka mjini. Kwa hapa herufi jari ni min. Min ambayo imesababisha ili neno limekuwa, ili jina la mwisho limekuwa ni majruru, alama yake ya jari ni kuwepo kasra. Kwa hiyo inapotangulia moja ya herufi hizi ikalitangulia jina, inapotangulia moja ya herufi hizi ikaitangulia jina, basi hili jina ambalo limetanguliwa na moja ya herufi hili linakuwa na hukumu ya jari. Ay lazima mwisho liwe na kasra, herufi yake ya mwisho iwe na kasra, linakuwa inaitwa ni ismu majrurun, ismu majrurun wa alamat jarrihi al kasra. An wakasema abhathu an Muhammadin, abhathu an Muhammadin, namtafuta Muhammad. Kwa ukiliangalia neno Muhammad, neno Muhammad ambalo limetanguliwa na an ambayo ni herufi jari, kwa hiyo Muhammad limekuwa ni majrur na alama ya jari ni kuwepo kasra mwisho. Kwa hiyo Muhammadin, abhathu an Muhammadin, imekuwa Muhammad kwa sababu imetanguliwa nini? Na herufi jari ambayo ni an. Ukija mfano ala, unasema mfano wada'tu alkitaba ala sariri, nimeweka kitabu juu ya kitanda. Kwa hiyo ala ni harfu jari. Ukiangaliwa jina hili limetanguliwa na a na ala limekuwa nini? Majrur. Hili jina hukumu yake ni majruru kwa sababu limetanguliwa nini? Na harfu jari. Kwa hiyo inakuwa sariri, haiwi sariru au sarira, inakuwa sariri. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetanguliwa na herufi jari. Hapa inakuwa ism majrur. Tukija kwa mfano wa fi, tunasema wajadtu aliyan fil bait. Wajadtu aliya fil bait, nimemkuta Aliya katika nyumba, ndani ya nyumba. Fi bi maana katika nyumba. Wajadtu aliya fil bait. Kwa hiyo albayt ni jina ambalo limetanguliwa na fi. Kwa hiyo likishatanguliwa na fi na ambayo fi ni herufi ya jarri, fi ni herufi ya jarri. Kwa hiyo hapa albayt inakuwa ni ismu majruru, ismu majruru na alama yake ni kuwepo kasra. Limekuwa kasra kwa sababu gani? Imetanguliwa na harfu aljarri, kwa hiyo imekuwa ni ismu majrur. Ukija kwa mfano mwingine wa ba, nasema mfano katabtu arrisalata bilqalami, katabtu arrisala bilqalami, nimeandika barua bilqalami, kwa kalamu. Kwa hiyo bi bimaana kwa, bi kwa kutumia kitu fulani. Kwa hiyo bi hii ambayo ndio ba tunasema ni harfu jarri, ni harfu jarri ambayo imetangulia baada, kabla ya nini, imekuja kabla ya ismu. Kwa jina limekuja baada ya herufi aljari. Kwa hiyo hili jina kwa kuwa limetanguliwa na ba ambayo ni harfu aljari, inakuwa ni hukumu yake ni majrur, ni jar, hukumu yake ni jar. Kwa hiyo inakuwa ni ismu majrur na alama yake ni kuwepo kasra. Ndio maana tunasema bil qalami, mi so bil qalama wala bil qalamu, bil qalami, kwa sababu imetanguliwa na ba. Ukija mfano wa lam, mfano unasema ad'u Allaha li Muhammadin, ad'u Allaha li Muhammadi, namuomba Allah kwa ajili ya Muhammadi. Li inakuwa ni kwa ajili. Kwa hiyo ukisema ad'u Allaha li Muhammadi, bimaana namuomba Allah kwa ajili ya Muhammad, bimaana mimi nimekaa naomba dua kwa maslahi ya Muhammad. Kwa hiyo imeingia hapa Muhammad, imetanguliwa nini? Na lamu ambayo ni li, li Muhammad. Kwa hiyo li ni harfu jari na Muhammad ni jina. Kwa hili jina kwa kuwa limetanguliwa na herufi jari imekuwa ni ismun majrur, ism majrur na alama yake ni kuwepo d. Kwa hiyo hizi ndizo herufi aljari. Hizi herufi kama nilivyosema, zinapoingia katika jina, hili jina linakuwa ni majururu, hukumu yake ni jar na linakuwa ni majururu, na kisha kuwa ni majururu alama yake ni kasra. Nadhani nitakuwa nimefahamika vizuri kama unasikiliza kwa makini na unafuatilia vizuri haya maneno ninayozungumza. Kwa hiyo jina kama jina Haliwi na hukumu ya jari, bi maana halitiwi kasra isipokuwa baada ya kutanguliwa na moja ya vitu vyenye kuvifahamisha jina likawa ni majrur. Na miongoni mwa vitu hivyo ni hizi herufi za jarri ambayo ni ila, min, an, ala, fi, ba'u na lam, kama ulivyoona katika mifano niliyotoa. Vipo vitu vingine ambavyo vinasababisha majina yawe ni majrur ambayo utakuja kuyafahamu inshallah kila unapoongezeka katika ukuaji wako wa nahwu. Lakini mwanzo kabisa fahamu kwamba jina linakuwa ni majururu baada ya kutanguliwa na hurufu aljarri. Hizi herufi zote sita zilizoelezea saba zinaitwa hurufu aljarru. Sasa na tuangalie ni namna gani tunatia irabu jina ambalo limetanguliwa na hizi herufi. Nitatia irabu sentensi moja tu, na huu ni mfano katika herufi zote zingine zinapoingia katika jina. Kwa mfano nasema jalasa Muhammadun ala sariri, amekaa Muhammad juu ya kiti. Jalasa Muhammadu ala sariri. Huko nyuma kote irabu yake unajua nishatia, tushasoma mwanzo. Mimi nitatia irabu tu hii sehemu ya mwisho, ala sariri. Kwa tutasema ala harfu aljarri mabniyu ala as-sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Tasema ala harfu jarri mabniyu ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ikija as-sarir, as-sarir tasema ismu majrurun bi'ala wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih, kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo namna hii ndio ilivyotia irabu. Tunasema jalasa Muhammadun ala sariri, haya maarufu. Jalasa fi al-madhi mabni ala al-fath la mahalla min i'rab, Muhammadu fa'il marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun ala akhirih. Ala harfu jarri mabniyu ala al-sukuni la mahalla lahu min i'rab, kwamba ni herufi ya jarri ambayo imekuwa ni mabniyu kwa sakna, haina sehemu katika i'rab. As-sariri ismu majrurun bi'ala, ni jina lilokuwa limehukumiwa hukumu ya jarri kwa kuingiwa na ala. Wa alamatu jarrihi, na alama jari yake kasratun dhahiratun fi akhirih, ni kuwepo kasra iliyokuwa ya wazi mwisho wake. Hivi ndivyo namna tunavyotia irabu hii ya majina ambayo yameingiliwa na herufi za jari. Kwa mfano ikasema katabtu ad-darsa bil qalami, neno bil qalami naanza ba, nasema ba harfu jarri mabniyu ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Al-qalami ism majrurun bi ba wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun ala akhirih. Namna hii herufi zote na majina yote yaliyotanguliwa na hizo herufi. Kwa leo naona tusheke hapa. Kazi yako, kazi yako, tunga sentensi za namna hiyo ambazo zimetanguliwa na herufi za jari, kisha baada ya hapo zitilie irabu, kisha nitumie niangalie namna gani tunavyofahamiana. Au vile vile unaweza kuchukua kitabu chako cha Nahwul Wadih, angalia katika mifano ambayo imekuja katika darsa mwanzo pameandikwa al-amthila, ile mithali itie irabu mwenyewe kufanya mazoezi ili uweze kuzoea na usiweze kusahau namna zinavyotumika hizi herufi, na zitumie namna hiyo katika mazungumzo yako. Bimaana katika maongezi yako ya lugha ya Kiarabu au kuandika kwako lugha ya Kiarabu, jina ambalo limetanguliwa na moja ya herufi hizi, unatakiwa herufi yake ya mwisho itiwe kasra, iwe ni majrur, iwe ni majrur. Usije kusahau, fanya hivyo katika maongezi yako, fanya hivyo katika kuandika kwako katika lugha ya Kiarabu. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darsa ijayo, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa tawfiki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.